To 14,
Kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 11 hadi 14,
we started to learn about spiritual maturity.
tulianza kujifunza kuhusu ukomavu wa kiroho,
And we have gone through a lot of things there.
lakini tumeangalia vitu vingi sana pale,
And still we have some issues we are going to discuss about.
na bado tuna vitu vingi vya kwenda kujadili kuhusu ukomavu wa kiroho.
Amen.
Amina.
Amen. We learned that the book of Hebrews chapter 5,
Tulijifunza kwamba kitabu cha Waebrania sura ya 5
it is a teaching of Paul to the church of, I mean to the Jewish Christians.
ni mafundisho ya Paulo kwa kanisa la Wayahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you read from verse 1,
Na ukisoma kuanzia mstari wa kwanza
you will see Paul is presenting, I mean, he is presenting Jesus as a priest.
utaona Paulo anamsema Yesu kama ni kuhani mkuu.
He says Christ is a high priest, is a priest greater than Aaron.
Anasema Kristo ni kuhani mkuu kuliko sisi.
So there is no need to go, I mean, to wait for the priest to go to the Holy of Holies.
Kwa hakuna haja ya kumsubiri kuhani kwenda katika patakatifu patakatifu.
We have Christ already.
Tunaye Yesu tayari.
He is a high priest.
Yeye ni kuhani mkuu.
After he rose from the dead, the curtains were broken two sides.
Baada ya kufufuka katika wafu, ile pazia ilikatwa katika vipande viwili.
So everyone has access to go into Holy of Holies.
Kwa kila mmoja akapata nafasi ya kwenda patakatifu patakatifu.
But when he comes to the verse 11,
Lakini ukija katika mstari wa 11
you see Paul there has doubt.
unaona pale Paulo
Has a doubt.
amekuwa na mashaka
Because these people, these Hebrew Christians,
kwa sababu hawa Wakristo ambao ni Waebrania
they are very infant.
bado ni wachanga sana.
So he had a lot of things to speak about,
Walikuwa na vitu vingi vya kuzungumza juu ya hilo,
but he couldn't do that because they were still infant.
lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu walikuwa bado ni wachanga.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why when you see from verse 11,
Ndio maana unaona katika kuanzia mstari wa 11
he is saying that we have many things to say
anasema tuna mambo mengi sana ya kusema
concerning him, high priest.
kuhusu yeye kuhani mkuu,
But it is difficult to explain all of them
lakini ni ngumu sana kueleza mambo yote
because you are very slow to understand.
kwa sababu mmekuwa si wepesi wa kuelewa.
Amen.
Amina.
So these Jewish Christians, they were very slow to understand.
Kwa Wayahudi wa Kristo walikuwa ni wavivu wa kuelewa.
It doesn't mean they didn't have teachers.
Haimaanishi kwamba hawakuwa na walimu,
They didn't have scrolls to lead.
hawakuwa na vitabu vya kusoma, walikuwa navyo,
They had, but they were very slow to understand.
lakini walikuwa ni wavivu wa kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
And even today, we are in a time that we have a lot of teachers,
Lakini pia hata leo tuko katika wakati ambao tuna mafundisho mengi, wahubiri wengi,
a lot of preachers, but still we have some kinds of Christians that they are very slow to understand.
lakini bado tunao Wakristo ambao ni wavivu kuelewa.
They are very slow to understand.
Ni wavivu kuelewa.
They cannot understand and act according to what they have understood.
Hawawezi kuelewa na kufanya kulingana na kile walichokielewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So Paul says that we have a lot of things to say.
Kwa Paulo anasema kwamba tumekuwa na mambo mengi ya kusema,
But because you are very slow to understand,
lakini kwa sababu ni wavivu wa kuelewa, siwezi kueleza namna hiyo.
I cannot do that way. In fact, you were supposed to be a teacher.
Kiukweli mngetakiwa kuwa nyinyi ni walimu,
But still, you need someone to teach you.
lakini bado nataka mtu wa kuwafundisha.
So I hope you remember.
Nadhani mnakumbuka
I said according when Paul was writing to the Jewish Christians,
nilisema wakati Paulo anaandika kwa ajili ya Wakristo ambao ni Wayahudi,
it seems like these Jewish Christians,
inaonekana kama vile hao Wakristo Wayahudi
they were in faith like more than 30 years.
walikuwa katika imani zaidi ya miaka 30.
So they were not new.
Kwa hiyo hawakuwa ni wageni katika Ukristo.
They know Christ.
Walimfahamu Kristo.
And they're in Christ for some years now.
Wamekuwa katika Ukristo kwa miaka kadhaa sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why Paul is expecting to see that they have now become teachers.
Ndio maana Paulo anatarajia sasa wangetakiwa kuwa ni walimu.
It means if you have 10 years, 20 years, 30 years in Christ, we expect you to help others to know Christ.
Ina maana kama una miaka 10, miaka 20, miaka 30 katika Kristo, tunatarajia wote tusaidie sisi kumfahamu Kristo zaidi.
Are we together?
Tunaelewana?
So Paul expected the same thing,
Kwa Paulo anatarajia kitu kama hicho pia, lakini hakukuta namna hiyo.
but he didn't find that way. And he says, verse 12, you were supposed to be teachers, but you are still infant.
Na akasema katika mstari wa 12, mlitakiwa kuwa walimu, lakini bado ni wachanga, mnamhitaji mtu kuwafundisha.
You need someone to teach you. And I told you this, many years in the church doesn't explain your spiritual maturity.
Na nimekuambia hivi, miaka mingi ndani ya kanisa haielezei kwa namna gani wewe ni mkomavu kiroho.
It does not tell us the reality of your maturity.
Haiwezi kutuambia sisi namna gani wewe ni mkomavu kiroho.
You may have more than 20, 30 years, many years in the church, but still infant.
Inawezekana una miaka mingi zaidi ya 20, 30, miaka mingi ndani ya kanisa, lakini bado ni mchanga.
Are we together?
Tunaelewana?
And I told you, having a certain position
Na niliwaambia kuwa na cheo fulani,
in the church, being a deacon, being an elder, being a department leader, does not signify you have matured enough.
kuwa na nafasi ndani ya kanisa, kuwa shemasi, kuwa ni kiongozi, kuwa katika kiongozi wa idara, haiashirii kwamba wewe umekomaa vya kutosha.
What makes you to be mature,
Nikufanya wewe uweze kukomaa kiroho ni matunda ambazo tunayaona kutoka kwako.
it is the fruits that we can see from you. I don't know if I'm talking to people.
Sio kama naongea na watu, naongea na mtu.
Am I talking to someone? Hallelujah.
Haleluya.
And I taught you a lot of things.
Lakini wafundisha vitu vingi zaidi, mambo mengi.
Many things. I gave you reason why you need to grow spiritually.
Niwaambia sababu kwa nini natakiwa kukomaa kiroho.
And I said, one of the reasons why you need to grow spiritually,
Na nilisema sababu mojawapo kwa nini unahitaji kukua kiroho
it is because you need to receive, I mean to inherit things from the Father.
ni kwa sababu unahitaji kurithi vitu kutoka kwa baba.
A child, it is very difficult for him to inherit things from the Father.
Mtoto inakuwa ni ngumu sana kurithi vitu kutoka kwa baba yake.
He is a owner, but he still needs a manager.
Yeye ni mmiliki, lakini bado anahitaji msaidizi.
Are we together?
Tunaelewana?
So if you become infant spiritually,
Wewe unapokuwa ni mchanga kiroho,
it is very difficult for you to inherit some things from God.
ni ngumu sana wewe kurithi vitu kutoka kwa Baba Mungu.
And I also told you
Lakini pia niliwaambia
that sometimes we do not receive answers of our prayer,
wakati mwingine hatupokei majibu ya maombi yetu,
not because God is not hearing our prayers.
sio kwa sababu Mungu hasikilizi maombi yetu,
It is because we are not yet mature.
ni kwa sababu hatuko tayari katika ukomavu.
So God is securing us, is protecting us,
Kwa bado Mungu anatutunza, anatutunza, anatulinda.
is protecting. Sometimes we need some kinds of answers
Wakati mwingine tunakosa majibu fulani
that they will go in, I mean, they will go to harm you.
ambayo yangekuja kukuumiza.
Are we together?
Tunaelewana?
Are we together?
Tunaelewana?
Like the prodigal son.
Kama yule mwana mpotevu, nadhani mnafahamu hiyo habari.
I hope you remember the story. He asked this for something,
Aliomba kitu fulani.
but you remember the end of that person.
Nadhani mnakumbuka mwisho wa kijana huyo.
Also, I said, you need to grow spiritually for you to establish and to generate power within you.
Lakini pia nilisema unatakiwa kukua kiroho, kuweza kujenga nguvu ndani yako,
To generate power within you.
kuongeza nguvu ndani yako
For you to increase your understanding about God.
kwa ajili ya kuweza kuongeza ufahamu kuhusu Mungu,
For you to have ability to overcome sin and temptation.
kuwa na uwezo wa kuweza kuyakimbia majaribu na dhambi, kushinda majaribu na dhambi.
To overcome. Hallelujah. It is very difficult for an infant to overcome sin.
Haleluya. Ni ngumu sana kwa mchanga kuweza kushinda dhambi.
Infant is always taken by sin.
Mchanga siku zote anakuwa anatenda dhambi,
He is always taken by temptation.
mara zote huwa anashindwa na majaribu.
When he gets into temptation, he fails.
Anapoingia katika jaribu anashindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he is infant.
Kwa sababu ni mchanga.
Well, let me proceed from what I want to speak to you today.
Tunaendelea kama nataka pamoja nanyi siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Know an infant person?
Namna gani unaweza kumfahamu mtu ambaye ni mchanga?
What are the characteristics?
Nini sifa?
What are the characteristics of a infant person?
Nini sifa za mtu ambaye ni mchanga?
A person who has not yet grown spiritually.
Mtu ambaye bado hajakomaa, hajakuwa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to examine that person,
Kama unataka kumfahamu mtu wa namna hiyo,
you should first examine a child.
lazima kwanza uweze kumchunguza mtoto mdogo.
A child.
Mtoto mdogo.
What are the characteristics it has?
Nini sifa za mtoto mdogo?
Hallelujah. From there, you can now understand the characteristics of a spiritual immature.
Kuanzia pale utaweza kufahamu sifa za mtu ambaye hajakomaa kiroho.
Are we together?
Tunaelewana?
I will be going very quickly because I want to reach somewhere.
Nitaenda kwa haraka zaidi sababu nataka kufika sehemu fulani.
So you can write it very quickly.
Kwa hiyo unaweza kuandika pia kwa haraka.
Number one, how do you know an infant?
Jambo la kwanza, unafahamuje mtu ambaye ni mchanga?
The infant person
Mtu ambaye ni mchanga
has a, how do we call it? Has a carnal conducts.
Mtu mchanga anakuwa na matendo ya mwilini.
Yes. An infant person has a carnal conducts.
Mtu mchanga anakuwa na tabia za mwilini.
The book of 1 Corinthians chapter 3 from verse 1.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Can we see the verses here?
Tukaona maandiko hapo.
I want you to see very clearly. First Corinthians chapter 3.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3.
First Corinthians chapter 3 from verse 1.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa.
Yes, reading from verse 1.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini,
I was not able to speak to you as a spiritual people, but as a people of flesh.
kama na watoto wachanga katika Kristo.
As babies in Christ. So you see, Paul is talking now to Corinthians.
Kwa unaona namna Paulo anazungumza pamoja na Wakorintho.
He's telling Corinthians they are babies.
Anawaambia Wakorintho kwamba wao ni watoto.
They are babies in Christ.
Ni watoto katika Kristo.
And verse 2.
Mstari wa pili. Nalinyweshwa maziwa, sikuwalisha chakula.
I fed you milk.
Kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi.
And verse 3 now.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
No, I want you now to consider this scripture, this verse.
Nataka uweze kuangalia andiko hili.
Because you are still fleshly.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina,
If there is envy and strife among you, are you not of fleshly?
je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Are you not of fleshly? Are you not walking as the ordinary people?
Hamtembei kama watu wa kibinadamu.
So the easiest way to understand, I mean, to recognize a baby in Christ,
Kwa njia rahisi ya kumtambua mtu ambaye ni mtoto katika Kristo,
you see this envy, strife,
unaangalia hapa wivu na fitina,
those kind of things.
hayo ni mambo ya mwilini.
Are we together?
Tunaelewana?
Fornication, adultery.
Uasherati, uzinzi.
You see those issues.
Unaona mambo kama hayo.
Those issues are found to a baby in Christ.
Mambo hayo yanapatikana kwa mtu ambaye ni mtoto katika Kristo.
Hello?
Halo.
They are in the church, but they are still liars.
Wapo ndani ya kanisa, lakini bado ni waongo.
They are in the church.
Wapo ndani ya kanisa, lakini bado ni waasherati.
They are still fornicating. They are getting out of the marriage.
Wanaenda nje ya ndoa.
They are still in the church.
Bado ndani ya kanisa.
These are the babies in Christ.
Hawa ni watoto wadogo katika Yesu.
That's why you see Paul says, you are still fleshly.
Ndio maana unaona Paulo anasema upo katika tabia za mwilini.
Am I talking to someone?
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Naongea na mtu.
That is number one. Number two.
Jambo la pili.
I'm going very quickly.
Nenda kwa haraka.
Number two. Babies in Christ,
Watoto katika Kristo,
they are hatred by solid words.
watoto wadogo wanachukizwa na maneno ya Mungu.
They hate Maneno magumu.
Wanachukia yale maneno magumu.
Solid words.
Maneno magumu.
They always love those simple words.
Wanapenda yale maneno ambayo ni mepesi zaidi.
They Want only to be comforted.
Wanapenda tu kupewa faraja.
They do not want to be rebuked.